Kwa vitu kama hivyo ambavyo wanaweza kavipata. Nikaamua mimi nijipresent vile, nione kile ambacho naenda kukifanya kinaumiza kiasi gani, ili niweze kuvaa husika zaidi. So Nisha akabakwa, Nisha akabeba ujauzito. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka tunaingia production, ni mtu ambaye nilikuwa nalia muda wote, kwa sababu nilichokipitia katika ile story ambayo ni ya kutengeneza, ni filamu ambayo itakuwa ikachezwe na watu, lakini nilichokipokea ambacho nilitaka ku experience mtu alobakwa anakuaje. Nimepokea vitu vingi, kuna usaliti, kuna kutengwa, kuna kupendwa, kuna kuaktiwa kwamba unapendwa, vitu kama hivyo. So hiyo ndo ilikuwa maana ya yule Nisha ambaye aliweza kuwepo pale. Na kama mtu aliweza kuangalia vizuri, first post ambayo niliposti sikuwa mimi, ni Nigeria, lakini watu moja kwa moja wakajua ni Nisha.
Okay. Exclusive.
Katika jamii.